Vile sasa ninaweza kutakuwa tu kitu kimoya, tutakuwa sie pekepeke, tukishaona kama vinawezekana tunaenda, hapana mtu ingine kutukaza. Nikiwaza cha muhimu sana ilikuwa njo kile me wakati kwa mubaya sana, madefandere ziko zinapita pita mumugine, hatujui nini mchanga ameniita wasai wapi kule madefandere ziko napita pita sana, lakini hakuna shida fulani. Lakini badi kwa nini? Kwa nini ni chenye tuko na tulikuwa na gongo mayatima na tupate nye wakubwa wetu hatuende, kisha na nyewe hamuende, tujipigie mikono. Et vous, porte-parole de la synergie, tout ce qui va se passer, c'est sur votre beaucoup vraiment. Méritez vraiment nos félicitations. On pensait que vous allez rester à la maison. Mie niliwaambia si hatuna probleme na mtu, hatuna kosa na mtu, na chenye tena tutarapelea, chenye tutarapelea. Hakuna siku mie niseme wanafunzi waende wala wasiende, hakuna siku. Beaucoup vraiment méritez vraiment nos félicitations. On pensait que vous allez rester à la maison. C'est vraiment, comme on le dit, c'est vraiment de la synergie. Tout ce qui va se passer, c'est sur votre kama hatuone kitu, wepeke peke, wepeke peke, unasema hakuna mtu anaweza sema mu nani mu place ya baza.
Huitième semaine ndio hii, masikio satui kama bako wanatusikia. Kukakuwa tu mtu moya mwenye nakiangalia na mwenye anataka kuyaona na kukiasikia kama tunalalamika juu ya nini, lafu ni ule mwenye anafatiwa ni sie banatutaxe de n'importe qui. Ile tunaona kama wale wa Kinshasa wanataka tuuzisha kwa bure. Mimi nilisema na balimu, ikiwa tumekuwa na maasizi za Bibwa, ni kila siku kila siku kila siku kila siku maasizi. Sasa mpaka lini ile maasizi? Hii mwaka moya baliikala mwezi ya tatu, baliikala mwezi ya tano, wameikala tena wa munani, mpaka tuambie tuanje masomo na hakuna kitu na viku nasimama. Nini itatuonesha kwa gisi mara hiyo tuende kwa masomo na wametuhakikishia nini?
Sasa miko mtaipeleka Kinshasa kwa nani?
Malalamiko si unaona wenye deja banona banatusaidia. Unaweza wale habana kwa kufikisha malalamiko. Na kama kila mtu mwenye anapenda atusaidie apeleke malalamiko, sizitapelekewa. Lakini ule mwenye anataka sema malalamiko anatazipeleka, ona gisi anafatiwa. Na ile sasa tunajiuliza kuna nini? Kuna nini wakati yenye kunakuwa mtu mmoja ule wa synergie. Synergie anasema atatusaidia kupeleka malalamiko. Lakini ona gisi wanamfuata, angalia gisi wanatufata. Kama na mwingine atapeleka malalamiko, a partir ya hapa tunamungoya. Sie milango yetu inafunguliwa. Na kila mtu mwenye anasema atafikisha malalamiko tunamungoya hapa. Walimu, mutaenda kwa masomo. Tunangoya kila mtu mwenye anaweza peleka malalamiko yetu. Mwalimu ataenda kwa masomo Wakati yenye wamemuonesha listing yenye ikwako yenye tunataya somme brute, ile somme brute itakuwa bametosha mo hidogo hidogo, sawa embo, sawa sensap, sawa soin de santé, sawa nini, vile vyote tutakuwa tumeona ke somme brute na ile hidogo hidogo, kama ni retenue ya banque tunayua kama ni ngapi. Na sasa batuoneshe ile net à payer. Alafu haiko kusema leo batuoneshe ile yenye banatia nini DURPEI yenye nakwaka tu na net à payer, ila pana ile net à payer c'était sur combien? Ile net à payer kulikuwa nini? Tunapenda tujue nini somme brute, na sasa kumwisho kwende kuwa somme ile nini net à payer. Na cha pili na kingine tu, depuis mwaka na nusu, depuis mwezi wa ine ya ile 2023 mwalimu kunalipa 10,000 kusudi muzazi yake mwenye alimfundisha na mpaka leo achingali mu masomo, muzazi yake, mama yake, baba yake angali leo angali muchumba cha masomo, balimwambia mwalimu atoe 10,000 francs. Bamefanya plus d'une année, bientôt 2 ans, mwalimu iko nalipa ile 10,000 ile 10,000, lakini hakuna retraite fulani. Ni vile vile vyenye vinatutesa, vile vile vinatutesa yengine yengi, alafu ni vya saa vile na we uone we peke mtu wanasema tunamsaidia, sie peke tunamsaidia, lakini habatu comprendre. Sasa tufanye nini? Na ndio maana tunasema vile kama habavifanya, tutaangalia kama tunaenda wala hatuwezi enda. Ba menaces ziko zinapeze kubalimu vale ba autorité betu venye biko na menacer batu na banayo kwa gisi grève iko légal, iko constitutionnel. Kila mtu akajisantiri mubaya mukazi yake anaweza grève, ile inajuliwa kwetu Kongo. Alafu wakati yenye banapeze ku batu tunashangala sana, tunashangala, tunawaza ndio banye banajua matexte ni bale kabisa banajijua bien, lakini leo banapeze ku batu tunashangala. Na haiko sie Butembo tike, mpaka république yote iko à grève. Tulisema na ba autorité betu, par exemple ba ile chambre basse bali kisema ako na wengine bote, nani ministre wetu anajua iko na kisema ako ke antuka kuko grève. Sasa batu wakati yenye banapeze kubenzabo tena bakakabo tunayua bana bapezi yako sijui juu ya nini, juu ya nini, na banayua chenye chiko, alafu tungebambia baache kama banaweza angalia abo batarépondre kuma ile marevendication za balimu barépondre, na mwalimu anarudia kwa masomo bila problème.
Je me suis dit, en fait, je parle seulement, je vous donne seulement la synthèse, mais j'ai fait beaucoup de minutes en train de pression. Nous sommes devenus des gens qui veulent tuer les autres. Tutashinda.
Ni ile ile siku senye tutaanja kuwa na woga na kutuambia tuende, na n'importe qui anatuambia tuende, kisha tunaenda pale.